Kuwa wamekombolewa. Itakuwa huzuni kwa wenye dhambi watakapokuwa wamekataliwa. Itakuwa furaha kwa watakatifu watakapokuwa wamekombolewa. Ndugu yangu, sasa Yesu akuita, mlango wa rehema hujafungwa. Jitoe sasa kwake Mwokozi Yesu, bado mlango wazi haujafungwa. Ukichelewa ndugu, Yesu anasema utapotea ndugu milele zote. Ndugu yangu, sasa Yesu akuita, mlango wa rehema hujafungwa. Jitoe sasa kwake Mwokozi Yesu, bado mlango wazi haujafungwa. Ukichelewa ndugu, Yesu anasema utapotea ndugu milele zote. Itakuwa furaha kwa watakatifu watakapokuwa wamekombolewa. Itakuwa huzuni kwa wenye dhambi watakapokuwa wamekataliwa. Itakuwa furaha kwa watakatifu watakapokuwa wamekombolewa. Itakuwa huzuni kwa wenye dhambi watakapokuwa wamekataliwa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ubeti wa mwisho Bwana hujaisha vizuri. Hebu mwalimu angalia huu wimbo. Ubeti wa mwisho itakuwa huzuni utakapokuwa umekataliwa basi. Itakuwa tutembee nikimtumaini nani?
Yesu.
Angalau huo ubeti uwe katikati huko au mwanzoni. Ile nyingine ya matumaini ya ushindi imalizikie. Haleluya. Alafu wimbo ni mrefu sana. Wimbo ni mrefu. Ingeni nyimbo ambazo hazidi dakika 3 inakuwa nzuri. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Somo lililopita liliangalia ufalme wa neema. Sasa hivi tunaangalia ufalme wa utukufu. Haleluya.
Amina.
Na sasa hivi tutaangalia mashujaa wanne, wazee wa imani wangapi? Wanne. Wazee wa imani na vizazi. Sasa huyu Yesu ambaye ni tumaini la wanawake na tamanio la wanawake wote, ni tumaini la wanaume, tumaini la vizazi vyote.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumaini la nini?
La vizazi vyote.
Haya, fungua Mathayo sura ya kwanza mstari wa 17. Mathayo 1:17. Leo hamna msomaji. Asubuhi tuliongelea wanawake, kwa hiyo leo tunaongelea wanaume, tunawateta. Mwanamke mmoja aje huku ndiye asome fungu. Mwenye sauti nzuri nyororo iliyonyoka aje. Haleluya.
Amen.
Mathayo 1:17. Biblia ni ya wote bwana. Mzee Mkasanga. Hakuna. Hauje. Mudala. Sigori. Nani hii? Njoo kae huko. Au mpeni Biblia. Ile ya simu hana uhakika nayo sana. Anataka hadi kopi. Haleluya. Sasa nilikosea nikasema mdala. Mdala ni wale wa zamani. Huyu ni Chigoli. Basi. Huyu ni nani? Mwali. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu soma sasa Mathayo 1:17. Twende haraka, muda umeenda.
Hayo inasema, basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi na ni vizazi 14.
Tangu Ibrahimu hadi nani?
Hadi Daudi.
Ni vizazi vingapi? Ehe.
Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14.
Tangu Daudi hadi uhamisho wa Babeli ni vizazi vingapi?
14.
Ehe.
Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14.
Kutoka uhamisho wa Babeli hadi Kristo vizazi vingapi?
14.
Tulia. Haleluya. Kwa nini 14 14 14 14? Kwa nini? Sababu ipo. Mathayo aliyeandika Injili kwa Wayahudi ni Myahudi wa Wayahudi. Na Wayahudi wana kitu kinaitwa yubile. Sema yubile. Yubile. Wazungu wanasema jubilee. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo anajaribu kuangalia ukamilifu wa vizazi. Mwokozi anakuja ni mkamilifu wa vizazi. Hata ile juma la uumbaji, Mungu anapoumba, yeye ndiye shujaa wa uumbaji. Tenganisha nuru na giza, tenganisha maji yaliyo juu na maji yaliyo chini, tenganisha bahari na nchi kavu. Akaweka watawala wa asubuhi na jioni, eh? Asubuhi na jioni au usiku na mchana. Watawala usiku na mchana, jua, nyota na nini? Wakati alipotenganisha siku ya pili, maji yaliyo juu, mawingu, na maji yaliyo chini yaliyotuama huku chini yanayocheza cheza bahari. Akaweka watawala siku ya tano, ndege wanaopaa angani na samaki wanaocheza kwenye maji. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akatenganisha siku ya tatu bahari na nini? Na nchi kavu. Haleluya. Bahari na nini? Alafu uoto wa asili ukaota baharini na huku kwenye nchi kavu. Akaweka wanyama wa nchi kavu na mwanadamu aliyesimama. Hawa wengine wanajaribu kusimama wanaruka ruka. Haleluya. Lakini watu wanakula matunda nini? Zamani kulikuwa na nyani wengi sana huku msituni, wengine wameliwa na watu wameisha. Watu wamebaki wanakula matunda peke yao. Bwana asifiwe sana. Lakini Adam yeye akasimama kidogo na akakaa ikulu katikati ya bahari, pwani hapo na nchi kavu, ili kusimamisha bahari. Stop. Amri ni hapo. Anatawala samaki wa baharini na wanyama wapi? Alafu na ndege wa angani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yeye alikuwa ndio manager, yupo ikulu pale. Ikulu nyingi ziko pwani. Haleluya. Sijui ni kweli au sio, sijui. Lakini wanapenda kukaa pwani hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amina. Akaingia dimension of time. Katika science wanasema time dimension. Kama Wamarekani wanasema wao wanatawala bahari na nchi kavu, alafu na angani. Alafu ile fourth dimension wanasema satellite, wanaona kila mahali. Wanajaribu kuwa kama Mungu lakini hawawezi, kwa sababu satellite zao haziwezi kumulika mbali. Mungu anaona malimwengu yote. Haleluya. Kwa hiyo fourth dimension akatenganisha siku sita za kazi na siku ya saba ya mapumziko. Bwana mwenyewe akashuka. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa nini? Wa Sabato. Akaunganisha mbingu na nchi katika ndoa takatifu inaitwa Sabato, agano la milele kati ya Mungu na nani? Na mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Si unaona imekaa vizuri hiyo? Kwa hiyo anapoweka 14 14 kutoka Ibrahimu, Adamu akaanguka. Alipoanguka Mungu akaweka mpango upya kwa njia ya Israeli kurejesha mataifa yote. Ndio maana kitabu cha Mwanzo ni matukio makuu manne ya anguko la mwanadamu, alafu wazee mashuhuri wanne, haleluya, ambao tunaita wazee wa imani. Sura ya kwanza ya Mwanzo hadi sura ya 11 anaongelea habari ya kisa cha uumbaji, alafu kisa cha anguko na mpango wa ukombozi, alafu kisa cha gharika ya Nuhu, alafu kisa cha mnara wa Babeli. Katika kila kisa wanadamu wanajaribu kujiokoa, wanaanguka chini, wanazama zaidi. Mungu akaweka upande wa pili, sura ya 12 hadi sura ya 50, anaweka wazee mashuhuri wangapi? Wanne, ambaye ni Ibrahimu, Isaka, Yakobo na Yusufu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na hao wazee wanalingana na lile tukio lililotokea. Kwa mfano, Mungu alipoumba mbingu na nchi, Adam alikuwa ndio mkuu wa ile tiara, yani mkuu wa himaya hizo tatu, Adam, si ndio? Ili kusimamia imani, ili viumbe vyote, sauti zote nne zimwimbie Mungu.
Sauti ngapi? Zimwimbie Mungu. Yeye ni mwalimu mkuu wa kwaya ya Mungu muumbaji. Alipoanguka, Mungu akamwita Ibrahim awe baba wa imani, na ndio maana Ibrahimu akaitwa baba wa mataifa, maana yake mzee wa imani ya Mungu muumbaji.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Ili kuwarejesha mataifa yote waje kwa nani? Kwa Mungu. Isaka manake mwana wa ahadi na manake kicheko, kwa sababu tukio la pili wanadamu walilia kwa sababu ya dhambi. Huzuni, miiba na michongoma itakuzalia. Mwanamume utakula kwa jasho. Haleluya. Mwanamke utazaa kwa nini? Kwa uchungu. Lakini tumaini lipo. Uzao wa mwanamke, mtoto atapatikana wa kiume. Huyu ndiye atakayekuja kutiisha dunia ambayo Adamu na Hawa aliambiwa aweze kuilima na kuitunza na kuilisha na kuitiisha. Huyu ndiye mtoto wa kiume atakayekuja kurudisha dunia katika mahali pake. Huyo ni Isaka, maana yake kicheko. Na siku ile malaika walikuja watatu, kwa sababu tukio kubwa linatokea, na malaika akala chakula kilichoandaliwa na Ibrahimu na Sarai. Iweni wakarimu kwa wageni. Walipokula ndama mlaini huyu mnono mnono, basi wale wageni waliokuja kuangamiza Sodoma wakaja kubariki Ibrahimu na Sarai. Haleluya.
Amina.
Kamwambia mke wako yuko wapi? Yuko ndani. Majira kama haya mwakani atakumbatia mwana. Haleluya.
Amina.
Sarai akawa nini? Hajui nishakoma. Na mwanaume naye hoi, choka mbaya. Basi nasema malaika akasema, maana walikuwa wageni wawili, Yesu na mabodigadi wake wawili. Bwana asifiwe sana. Walipoondoka wakairithi ile meza, wakale mate ya Yesu na Gabrieli na mwenzake, wakakala yale mate. Haleluya, mibaraka inapokelewa. Wakashangaa walipoenda uwanja wa mpira, miguu iko imara. Haleluya, wako vizuri. Bwana asifiwe sana. Wakashangaa, he, inakubali, mashine inaenda. Bwana asifiwe sana. Maana wamekula chakula cha Mikaeli. Bwana asifiwe sana. Kilichobakishwa na nani? Ni Mikaeli. Bwana asifiwe sana. Wakashangaa mtoto kazaliwa. Sarai akashangaa, he, kinaumuka bwana, kitambi manager. Akaanza ucheko tena. Mpaka mtoto anazaliwa anaitwa nani? Na nyie wanaume chekesheni wake zenu wakiwa katika hali ngumu, mwachekeshage. Sio kisirani kinaingia na huyu anakuwa anatamani kukutapika usoni, alafu na wewe unaona kero, ngoja nihame nyumba. Ha. Sio sahihi kabisa. Bwana asifiwe sana. Mwana wa ahadi. Na Isaka akilima, mbegu moja inazaa gunia moja. Kwa hiyo mbegu 100 zinazaa gunia 100. Haleluya. Na akifuga ng'ombe wanazaa, na akichimba ardhi inazaa maji, akimwagilia, kila mradi anaofanya unafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Maana yake anajaribu kuigeuza dunia iwe nini? Wakaja wale jamaa wenye mafitina, Mafilisti, wakawa wanasema, wewe ondoka, una nguvu kuliko sisi, hatukuwezi. Kumbe ni baraka ya Mungu ipo ndani yake. Bwana asifiwe sana. Na yeye akapandishwa na Ibrahim baba yake, wakapanda juu ya mlima Moria. Isaka akatolewe kama nini? Sadaka. Kwa sababu Mungu alifundisha huyu mwana wa kiume atatolewa kama sadaka. Ndio maana imani yao ni kuchinja kondoo. Kwa hiyo kisa kikubwa cha anguko la mwanadamu na majonzi ikaleta faraja kwa sababu ya mpango wa nini? Wa ukombozi. Na Ibrahimu alitaka kumchinja Isaka, Mungu akasema stop. Uchungu ulio nao ndio uchungu nilio nao, mimi ndio ninalipia madhambi ya ulimwengu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Hata akamtoa nani? Mwana pekee, kila mtu amwamini asipotee awe na nini? Uzima wa milele. Haleluya. Shujaa wa tatu ni Yakobo. Kwanza Yakobo alikuwa, sijui tuseme, alikuwa mjanja mjanja mwenye hila nyingi. Tangia tumboni wanapambana na kaka yake. Mimi nazaliwa kwanza, utoke nitoke, natoka. Esau akamzidi nguvu, akatoka. Mama alipokaa, Esau akatoka kwa nguvu. Yakobo akang'ang'ania hapa. Akasema mpaka kimeeleweka. Utasema nani amezaliwa kwanza? Maana Yakobo kang'ang'ania mguu, miguu imeungana. Namba moja ni nani? Bwana asifiwe sana. Maana Haya mambo ni vita, mataifa mawili yanagombana wapi? Akasema huyu jamaa nitamshinda kwenye mahali pa ulafi. Katika chakula akanunua uzaliwa wa kwanza. Akanyang'anywa Esau, akanyang'anywa nini? Ikaja kwenye mibaraka nayo akawahi, akachukua mibaraka yote. Yakobo akaanza kuungama, Mungu wangu nisamehe, mimi nimefanya dhambi kubwa. Ile kamba iliyounganisha mbingu na nchi imekatika. Sasa mimi nifanyeje? Yakobo kamlilia Mungu maisha yake yote. Na sasa amefika kule Babeli huko Mesopotamia, anataka kurudi nyumbani. Na malaika amekaa kwenye mto Yordani. Anasema haiwezekani mtu mwenye dhambi aingie Kanaani. Malaika kakaa pale Yaboki. Aangalie toba ni halisi au ni feki, ni ya juu juu. Yakobo akapewa taarifa Esau anakuja na wanajeshi 400. Akasema, hey, yule jamaa Bwana Mungu alinisamehe, imekuwaje? Alishanitokea kule mlimani Betheli akaniambia nitakurudisha nyumbani kwa baba yako salama na utasitawi. Sasa inakuwaje? Akaanza kulia, Mungu wangu nisamehe. Kwani ile dhambi bado? Ile dhambi niliyofanya mbona ulisema ushanisamehe? Hivi imekuwaje tena jamaa anakuja na askari 400? Wanajeshi wangapi? 400. Akamlilia Mungu pale Yaboki. Mpaka Mungu akamtuma, sio malaika wa kawaida, ni yule yule jemedari wa majeshi yote ya mbinguni. Akashuka ili aje amwambie Bwana Yakobo, maombi yako yamejibiwa, usiwe na wasiwasi, nenda kwa amani. Haleluya. Sasa yule kamanda anapomshika begani hapa kwa nyuma, akasema ehe, majeshi ya Esau yameingia tayari. Akashikana naye, shika, rusha huko. Malaika naye anaruhusu kurushwa, maana anacheza na, ni kama mzazi anacheza na mwanae. Haleluya. Shika, shika, mieleka, piga moja ngwala hivi. Malaika naye akaruhusu kujiangusha hivi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakapambana, malaika akasema niache bwana, muda unaondoka. Yakobo akasema mpaka kieleweke. Malaika sasa akasema huyu hanijui. Akaamua sasa kutumia nguvu za kimalaika, akashika kwenye paja. Yakobo akawa kilema. Akasema kumbe muda wote najua napambana na mwanadamu, kumbe napambana na nani? Na Mungu. Niache niondoke, sikuachii mpaka unibariki. Yaani Yakobo kama alivyofanya kwa Esau, mpaka kieleweke. Malaika naye anamng'ang'ania. Malaika anataka kuondoka, Yakobo anafanya nini? Ng'ang'ania. Ng'ang'ania ni baraka. Maombi asubuhi mpaka kumekucha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo malaika akamwambia sasa nimekubariki, lakini alama ya baraka na kubatiza kwenye maji kwanza. Dhambi za kale zimepita, wewe ni kiumbe kipya, umezaliwa upya. Ni mshindi. Mshindi. Yakobo maana yake nani? Mshindi. Kuna discontinuity kati ulimwengu wa zamani wa dhambi na hila. Sasa ni Mwisraeli kweli kweli ambaye ameshinda nini? Amefanya mapatano na ndugu zake na amefanya mapatano na Mungu wake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yakobo naye akabatizwa kwenye maji kama Nuhu na familia yake walivyobatizwa kwenye maji ya gharika. Haleluya. Shujaa wa maji. Yakobo shujaa wa nini? Na kuzaliwa upya. Bwana asifiwe sana. Yusufu yeye ni mtoto wa pekee, alipendwa na baba yake, na kwa sababu ya uaminifu wake Yusufu ni kielelezo katika Mwanzo. Adamu alikula tunda, Yusufu hakula tunda. Haleluya. Na hivyo Yusufu kila anachofanya anaadhibiwa. Ni mwaminifu kwa baba yake, anaadhibiwa. Kila akionekana anapandishwa cheo, yeye baadaye ya kupandishwa cheo anashushwa. Naye anakuwa na ndoto ndoto, anaota tu, mara sijui anaota mazao yote eti wenzake wamevuna na yeye akavuna, alafu mazao yake yapo katikati, mazao ya wenzake yote masuke yanamzunguka, alafu yanamuinamia. Akasema wewe mtundu, wewe kijana, najua nia yako, unataka kututawala, huwezi. Akaenda kulala tena, akalala. Sasa sio mazao, ni nyota 11, jua na mwezi, vyote vimemuinamia. Yeye yupo katikati, jua linamzunguka huko pembeni, mwezi huku, nyota zote zinamzungukia. Wewe ni nani kijana? Mpaka babana analalamika, wewe kijana umezidi wewe. Ndoto zao unazioza. Jamani, hivi ndoto unaniambia ije? Ndoto unaziambia zije au zinakuja zenyewe? Bwana asifiwe sana. Ndio ndugu zangu sema ngoja tumkomeshe huyu. Ngoja tufanye nini?
Tumkomeshe, tuone ndoto zake zitatimia. Lakini Bwana Yesu asifiwe, ndoto zimetimia.
Amina.
Sina haja ya kuelezea historia yote, lakini kilichotokea ni kwamba kile ambacho kimetokea mnara wa Babeli, wanadamu waliungana katika uovu dhidi ya Mungu wa kweli. Katika mnara wa Babeli walisema tujenge mji, kilele kifike wapi? Mbinguni. Tujifanyie nini? Jina. Tujifanyie nini? Jina, ili tusife. Wakakumbuka ule mlima wa paradiso uliokaa kama pyramid. Mlima wa paradiso uliokaa pyramid. Alafu huku juu kuna mnara unaounganisha mbingu na nchi, na ulikuwa ukipanda juu ya ule mlima, ukifika juu unapanda kitu kinachoitwa lift. Adamu akitaka tu kwenda mbinguni anapanda mpaka juu ya ule mlima, akishakaa kwenye lift mpaka mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na mjenda Dar es Salaam, ukipanda lift unasikia kama kizunguzungu, baadaye umefika ghorofa ya ngapi? Kwa hiyo Adamu alikuwa anapaa kwenda mbinguni na kurudi, akienda mikutano ya huko juu. Sasa wakatengeneza, Wababeli walikuwa wanatengeneza kitu kama pyramid inaitwa ziggurat, ambayo ni ngazi inayopanda. Ukifika kule juu kuna madirisha ambayo unaona mlango wa Orioni, alafu unaziabudu nyota. Ndio mpango wa Babeli. Wakiziabudu nyota watashirikishwa asili ya nyota, watakuwa hawafi. Unaelewa? Wajifanyie nini? Wewe mwanadamu unayenuka. Ndio maana Firauni anawafanyisha Waisraeli kazi, wamjengee nyumba yake ya milele ambayo inaitwa nini? Piramidi. Ukiweka humo tena naozeana humo milele zote, nyama nyama ovyo, chafu. Na huku watu wamekufa wanapigwa ili wajengee kaburi. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Sasa yeye nani? Yusufu yeye anaambiwa yani atakuwa kama nyota, atang'aa kama nyota. Manake unavyouziwa kwa ajili ya haki, unavyonyanyaswa, unavyoonewa kwa sababu umekataa ulimwengu, wewe ni mwana wa Mungu, unang'aa kama nyota.
Amina.
Lakini akawaahidi ndugu zake kwamba na ninyi mtang'aa. Haleluya. Na kweli yeye ndiye aliongoza ndugu zake wakatubu, akawaingiza mchaka mchaka wakatubu, akafika Misri, wanaendelea msamaha, msamaha, msamaha ndio wimbo. Msamaha, msamaha ndio nini? Ndio wimbo. Bwana asifiwe sana. Alikataa kuzini na mke wa Potifari, akapandishwa cheo, akapewa binti wa Potifera. Haleluya. Asnati, kuhani wa Oni. Manake sasa naye ni mtu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Hawa wazee wanne wanajaribu kuinua mwanadamu aliyeanguka dhambini. Matukio makuu manne ni majanga ya mwanadamu yanavyozidi kuanguka chini. Hawa wanajaribu kuwainua wanadamu kutoka juu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiangalia hawa wazee wanne, Yesu anaitwa mwana wa Ibrahimu, mzee wa imani, shujaa wa haki kwa imani. Haleluya. Yesu anaitwa mwana wa Daudi, mfalme wa Israeli. Na Yesu anaitwa mwana wa nani? Kuna Ibrahimu alafu we madam, kuna majina tumesoma majina 14. Haya, sasa ngoja niwasomee vizuri. Kwa mtazamo wa Kiyahudi, Mathayo alikuwa anatarajia enzi ya dhahabu ya ujio wa Masihi. Walitawala kuanzia Ibrahim, alikuwa mzee wa imani, anachunga chunga na ng'ombe na mifugo yake na wanyama. Lakini siku moja akashinda wafalme watano, sijui wa Mesopotamia, akawashinda, mchungaji wa mifugo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hawa walikuwa ni wazee wa imani, tegemeo lao ni Mungu. Kwa hiyo hawa wazee 14 walikuwa ni wazee wanaohamahama na mifugo yao. Wanaitwa wazee wa nini? Wanafanana wote 14. Huyu Daudi yeye ni kiongozi wa wazee 14 ambao sio wazee, wamestaarabika kidogo, wanakaa ikulu, ni wafalme, wanavikwa taji na majeshi yanakaa upande wa kushoto na kulia. Ni wafalme 14. Vizazi vingapi? Wenye taji zinazong'aa. Haleluya. Wamefanana wote. Hicho ni kizazi cha ngapi? Cha pili. Kizazi kilichofuata ni cha watumishi. Wafalme hawa wamefanya dhambi dhambi nyingi nyingi, wakaenda utumwani. Walipoenda utumwani, sasa kule ni watumishi. Zamani walikuwa wafalme, sasa wanapiga chepe.
Haleluya. Nakumbuka Masai moja anaitwa Kiurei, alikuwa mlevi sana. Na yeye akilewa, mke ndio mahali pa kujifunzia mguu, mateke, piga fimbo. Akilewa, siku moja akakamatwa na serikali, akapelekwa jela miezi mingapi? 6. Akaonyeshwa jela bwana. Sasa kule akarudi ni mstaarabu, amevaa shati, hajawahi kuvaa shati, halafu kuna peni hapa na suruali. Nikashangaa, huyu Masai alikuwa yani yeye akilewa tu jioni lazima tusikie mchezo, tusikie uwi, alafu mke wake mzuri jamani, halafu mpole, ni mvumilivu, lakini yeye akishaenda kulewa, mke sio kitu cha kujaribisha jaribisha mguu, mpendane. Haleluya. Lakini huko hawapigi eh? Bwana asifiwe sana. Sasa alipotoka kule amekuwa mnyenyekevu na mstaarabu. Ndivyo hawa wafalme, hawa vizazi 14 ni watumishi, watumishi wanafanya kazi, walikuwa wanakaa ikulu kivivu, mara anakaa kule Daudi anachungulia mke wa watu. Ndio shida ya kutofanya kazi. Mwingine anaitwa kilele cha mwisho anaitwa Ahabu. Yule Ahabu alikuwa anatawaliwa na mke Yezebeli. Sasa Ahabu eti ameenda akaona shamba limesitawi la raia wake anaitwa Nabothi Myezreeli. Akasema, bwana, hili shamba lako ni zuri, lipo karibu na nyumba yangu, naomba unipatie mimi, nitakupa shamba zuri kuliko hata hilo lenye mizabibu na matunda aina mbalimbali. Akasema, hasha, kama ishivyo Bwana, siwezi kutoa urithi wangu. Akakuja amekasirika, anatamani vitu vya watu. Mke wake akamwambia, kwa nini leo mfalme hauna furaha, hauna amani? Akasema, si Nabothi nimeongea naye anipe shamba lake. Sasa wewe ni mfalme kweli? Wewe nyamaza, hilo shamba mimi nitakuletea. Akaenda akawaitisha wazee wa mji kwa muhuri, barua ikachapishwa. Viongozi wa mji huo wakasema, Nabothi amemtukana Mungu na mfalme, makosa mawili ya uhaini. Akapigwa mawe, Nabothi akafanya nini? Akafa. Yezreeli akamwambia, nenda ukachukue shamba ambalo Nabothi amegoma kukupatia. Si mwana wafalme wanavyoishi eh? Kuonea wanyonge. Anapoenda kutamalaki, anaangalia lile shamba la Nabothi sasa ni la kwake, anaambiwa kwa urithi na hati zimeshaandaliwa. Ndio akaja yule jamaa anayetembea na magurudumu ya moto. Akashangaa tu limekuja. Treni ile mwendokasi likasimama hapo. Umeenda kutamalaki. Mbwa wamelamba damu ya Nabothi Myezreeli, ndio watakula damu yako na mke wako Yezebeli, watarambaramba katika viwanja vya Yezebeli. Imeshatimia. Akaondoka yule jamaa anaitwa Elia Mtishbi. Haleluya. Anaruka kwa ungo ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wale watumishi 14 wametiishwa. Kwa hiyo utaona majina yote hivyo vizazi vya Yubilii, kila Yubilii hawa watumishi watu wamefanana, lakini kielelezo kikuu Yesu anaitwa mwana wa Yusufu. Yule mzee alikuwa anachapa kazi. Seremala manake fundi wa kukata vyuma, fundi wa kukata mbao, fundi wa kukata mawe. Hebu unaweza ukaona mikono ya Yusufu ilivyo na nguvu, na Yesu naye akalelewa. Ndio maana katika Marko sura ile ya 6 fungu la kwanza hadi la pili hadi la tatu Yesu anaitwa seremala, yaani ile mikono yenye nguvu. Haleluya! Usicheze na Yesu. Bwana asifiwe sana. Watu walizani yule mtu dhaifu, mtu anatembelea vijiji vyote, alafu mikono yake ina usugu namna hiyo, na miguu ina usugu, inagaga, miguu inagaga, alafu mikono inasugu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Yesu anaitwa mwana wa nani? Wa Yusufu. Lakini kizazi cha watumishi kinatimia. Kwa hiyo 14 zikaishia kwa Yusufu. Sasa kile kizazi kinachokuja kinaitwa Golden Age of the Jubilee. Sasa nani kiongozi? Hawa watumishi wote wanafanana. Hawa wengine wanaofuata ni nani? Ndio Yesu alisema wale walio pamoja nami wako bora zaidi kuliko vizazi vyote vilivyopita. Ni wafuasi wa mwana wa Adamu. Kwa maana kiongozi mkuu kama Daudi ndio kiongozi na kinara wa wafalme, na Ibrahim ndio kinara wa wazee wa imani, na Yusufu ndio kinara ya wale watumwa, Yesu ndio kinara cha hawa wanaitwa wana wa Mungu ambao